Bana, wamepasuka tena wengine huko. JKT Tanzania wamepasuka. Young Africans imekuwa moto. Ni balaa hatari kweli kweli. Hatimaye ushindi wa tatu mfululizo kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara unakuwa wanne kwenye msimu huu ukijumlisha na mechi ya watani wa jadi dhidi ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa Young Africans hii inatakiwa itengwe, maana unafungwa na mpira unapigiwa mkubwa kweli kweli, mitaa imechafuka, wananchi hawaelewi, wanaimba tu nyimbo zao mtaani kote, unaambiwa waambie sisi ndo,
Ndo Yanga oh Afrika, ndo Yanga watoto wa Jangwani, ndo Yanga oh Afrika, ndo Yanga watoto wa
oh, waambie sisi ndo, uambie sisi, uambie sisi ndo,
Watoto wa Jangwani.
Jangwani, ndo
uambie sisi ndo,
Yanga,
Yanga oh Afrika,
Afrika,
ndo Yanga, watoto wa Jangwani.
Yanga watoto wa Jangwani, ndo Yanga oh Afrika, Yanga watoto wa Jangwani, ndo Yanga oh Afrika, Yanga
uambie kwamba ndio. Hey, mama, ai, uambie sisi ndo Yanga.
Yanga, watoto wa Jangwani.
watoto wa Jangwani.
Yanga Afrika hiyo. Hii ndio nini?
Oh,
Hii ndo Young Africans
Hii inaitwa Young Africa.
unaambiwa moto
kabisa,
Moto eh?
moto
Ni moto,
ni
moto
ni moto,
balaa
moto mkali,
ni balaa,
balaa.
balaa kubwa, balaa kubwa.
ni balaa, ni balaa.
Yaani kila kunapokucha magoli yanazidi kuzidi tu, idadi ya magoli eh.
Bwana, mimi naitwa Cisco muuza mabati maarufu kweli kweli kwa sasa nchini Tanzania, ambaye natamba ndani ya miaka 6 kuuza bati zisizopauka, wala bati zisizokuwa na changamoto yoyote ile. Mambo ni mazito kweli kweli, na hivi ninavyozungumza Young Africans inaendelea kuonyesha ni balaa. Sasa wewe ambao unataka mabati haraka mno, unaweza kupiga simu nambari 0782 055 044. Tunasafirisha kwa gharama zetu popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Ni 0782 055 044.
0782 055 044.
Bwana, Yanga hii ya kina Kadege unapigwa huku unachezeshwa Sikinde,
Ay, ay, ay.
We
unapigwa huku unachezeshwa Msondongoma,
Ay, ay, ay.
bwana we
unapigwa huku unachezeshwa Mdumange, unapigwa huku unachezeshwa Singeli,
Mm.
Bwana we
unapigwa huku unachezeshwa Taarabu, unapigwa huku unachezeshwa ndombolo ya solo, unapigwa huku unachezeshwa ngoma fulani zinaitwa makilikili, unapigwa huku unachezeshwa hip hop.
we do
Yanga inakufunga inakubembeleza.
kabisa.
Bwana, hii Yanga hatari mjue.
Hatari kubwa, hatari kubwa, hatari kubwa.
Na hatari kubwa niliyoiona ni kwamba pale ambapo una force fulani acheze, fulani acheze, ndio huwa hatari ndio zinakuwa ndio tafuta balaa.
Unatafuta baraa. Yaani unaweza ukahisi unaepuka baraa, kumbe unatafuta.
Bora usitaje bora
Bwana, zilikuwa tisini za namna gani Steven Mapunda Garincha Young Africans dhidi ya JKT Tanzania?
Yeah, of course toka mwanzo nilivyokuwa nikiitazama nilisema kwamba Young Africans atakuwa timu namba 1. Lakini pia approach ya Manqoba alipokuwa ameingia mwanzoni, tunamuona alikuwa ameingia katika approach ya kuonekana kwamba kama intensity ni ya kawaida.
Yes.
Na ndio maana ukimwangalia JKT Tanzania namna ambavyo alivyokuwa akiapply mchezo kwa dakika za mwanzoni, unaiona kama mechi inakwenda kubalance.
Ndio.
Lakini moja kwa moja ukiangalia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, ulikuwa unaiona Yanga inapata advantage zaidi.
Okay.
Angalia nafasi ambazo walikuwa wamezitengeneza Young Africans kabla hawajapata goli, unaziona ni nafasi ambazo zilikuwa zinaonyesha kabisa kwamba ukubwa wa wachezaji waliokuwa nao, lakini pia namna ambavyo mbinu zilivyokuwa zimekubali katika uwanja wa mazoezi.
Ndio.
Na pia ukija kuangalia kipindi cha pili ambacho walipokuja kuingia Young Africans, unaona kabisa kwamba kwa makosa ambayo walikuwa wanafanya kwa kipindi cha kwanza, walitaka kuimaliza mechi mapema zaidi. Na ukiangalia kipindi cha pili walipokuja kuingia, unaona namna ambavyo walikuwa wanaanza kugawa matukio kuanzia eneo la katikati, umiliki wa mpira ulikuwa wa hali ya juu, lakini tunaona hatari kubwa zaidi kutumia maeneo ya pembeni. Na nilishasema toka hapo mwanzo, Manqoba ni kocha ambaye anapenda sana kutumia maeneo ya pembeni, na ndio maana hutoipata radha ya namba 6 kama ilivyokuwa ya Khalid Aucho, kwa sababu tayari unaziona hatari zake zinakuwa maeneo Ya pembeni.
Ya pembeni.
Na staili rahisi ambayo wameicheza Young Africans ni staili ambayo ya kupika wali alafu wote unaungua unakuwa ukoko alafu unatamani kula wali wote. Yaani unajua kuna aina ya watu ambao wanapenda kula ukoko tu na kuna wengine hawapendi ukoko, lakini aina ya mpira wanaocheza wao unawezekana wakaivisha wali ukawa ukoko mtupu alafu ukaugombania pia na ukaona kwamba ni wali mtamu zaidi, na ndicho ambacho wanakitengeneza kwamba ukiangalia maeneo ya nyuma, ukiangalia eneo la katikati, eneo la mwisho, yote yanaweza kukupa madhara ambayo kwa mtu ambaye anaishabikia Young Africans yakawa furaha.
Hatari. Kabisa. Very sure. Okay.
Yaani ukiona unafurahi ujue ni Young Africans. Ukiona ufurahi basi ujue ni nje ya Young Africans, na ndicho ambacho wanaweza kukitengeneza.
The Young Africans.
Muangalie mtu kama Peter Shalulile namna ambavyo anacheza hata katika matukio ambayo yeye aendi kufunga, lakini anakutengenezea mazingira ya kuwa rafiki zaidi kwa mtu mwingine kuweza kufunga.
Kufunga.
Mwangalie mtu kama Maxi Mpia Nzengeli, ni mtu ambaye yeye ameshajitoa sadaka na kuamua kuwa mchezaji mwenye discipline uwanjani. Yaani muda wote anakubali kuwa na nidhamu, na ndio maana unakuja kuona kwamba hata eneo ambalo watu wengine wamesahau majukumu yao, yeye anakwenda kuwa sehemu ya backup kwenda kukumbusha majukumu katika eneo la kiwanja.
Yeah.
Kwa hiyo yote katika yote unakuja kuona kwamba yale ambayo aliyasema Manqoba kwamba kama pale ambapo wanasubiria Young Africans ianze kuteleza, watasubiria sana, watakuwa wanazidi kuumia zaidi, kwa sababu kadri ligi inavyozidi kwenda intensity inazidi kupanda. Na nikikumbuka maneno yake kwamba ameomba mechi 12, na mimi ni shahidi wa kwanza kuzihesabu hizo mechi 12. Ukizihesabu mpaka hivi sasa, maana yake ameshapata mechi ngapi? Mechi 3, amebakisha mechi 9.
Mechi 9.
Umeelewa vizuri hapo? Amebakisha mechi 9. Kwa hiyo katika mechi 9 ambazo zimebaki, tafsiri yake ni kwamba atakwenda kuwa na hatari kubwa zaidi. Kwa hiyo mimi kwa moja kwa moja nikisema jibu la moja kwa moja na kuweza kutazama na kwenda kuona kwamba Young Africans walistahili kuweza kupata ushindi huu ambao wameupata, lakini pia wameweza kuweka sasa ile fairness kwa mpinzani, kwa sababu wapinzani wengi walikuwa wanachukulia Yanga sasa wanafungwa, lakini wanaona kwamba wanaweza kupata matokeo yote dhidi ya Young Africans. Lakini kwa hiki ambacho Yanga wanaweza kutengeneza kwa sasa, maana yake wanakwenda kutengeneza hatari ya kuogopwa na mpinzani kabla hawajaingia katika mchezo wa mechi wa kuweza kupambania alama 3.
Sawa, Kadege Chauya mwenye Yanga yako, kabla ya mechi ulizungumza kwa bashasha na ushindi umeupata. Nini hasa ambacho unazungumza baada ya kupata kipato? Maana Waswahili unena kipato huleta majivuno. Wewe umepata majivuno yapi baada ya kupata ushindi huu, Chauya Kadege?
Unajua kuna kauli moja nimeona kwenye klipu moja, Mzee Saidi anasema amtumie mama salamu kwamba kama unawezekano injinia ahamishwe katika nchi au CCM kwa kumpa ubunge lo injinia ili wapumzike. Na mimi nimeona hichi kipigo kwa kweli.
Lala.
Yaani injinia usajili uliofanywa mwaka huu ndio hayo nayaona. Simba alishinda 2-1 kwa tabu, kwa penalti ya ajabu ajabu. Lakini hao wamepigwa kiulaini kabisa, hakuna kulalamika. Yaani kila mtu anafurahi. Yaani unafungwa huku, yaani unafungwa huku unafurahi.
Unapigwa kimya kimya. Unafurahia.
Yaani unafungwa huku tena unamwambia mwenzangu anayekuja nafikiri ndio atafungua zaidi.
Unafurahia.
Yaani wewe ufungwa ndio unamwambia mwenzangu anayekuja sengine atafungua zaidi. Ndio iliyotokea hii. JKT wamekubali kipigo laini kabisa na wamelizika kwamba hatuwawezi.
Okay.
Si nisemeje? Ndio maana nikasema jamani, Yanga hii itakuwa ni maonevu tu, kila timu itakuja mbele. Haya ni maonevu. Yanga ni kubwa. Yanga ni kubwa jamani.
Hizi ni salamu.
Mama yangu we.
Hizi ni salamu au ni nini Kadege?
Hapo mwezi wa 10 nasema ni aibu. Afadhali TFF au bodi ya ligi isogeze hiyo mechi, mimi nasema hivi sijui ifenyeje.
Lakini bado mapema Kadege Chauya.
Kwa ushambuliaji juu kwa Yanga hii. Sijui Simba watafanyaje maskini ya Mungu. Yaani mpaka naonea huruma.
Kwa umemtumia salamu mtani.
Tena sana. Na mwezi wa 10 kesho kutwa tu hapo. Yaani kama JKT wamepigwa nusu uwanja na wamekubali matokeo, wenyewe wamekiri kwamba basi hatuwawezi. Wewe mpaka Masaburi anaondoka pale bila kuaga, unafikiri mchezo? Haamini. Na wakati alitamba yule kwamba mimi nitawasimamisha, nitawasimamisha. Kipigo cha mkanye mwanao ndio iko.
Mama mkanye mwanao, sihitaji mazoea.
Mama yangu we. Hatutaki masiala.
Bwana.
Na ndio maana niliwaambia kila sana, nakwambia Yanga mwaka itatangaza ubingwa mapema.
Na hii Yanga Kadege ndio mnasema bado haijajipata.
Japo mama yangu we. Na wachezaji walikuwa majeruhi wanazidi kurudi. Wachezaji walikuwa majeruhi wanazidi kurudi, wanazidi kutengamaa.
Wanazidi kurejea kwenye timu.
Mwalimu huyo hapo. Dickson Job huyo hapo. Mzize ndo huyo. Jamani Aziz Ki ndo usiseme.
Kuna watu maji wataitamma.
Haki bila sababu kama nashindwa kuelewa. Yaani jamani Yanga hii sio itakuwaje? Nani wa kuzuia Yanga? Mimi sijamuona mbele. Yaani kila nikifikiria ni nani anaweza hawezi hata kidogo.
Hujamuona? Mnyama atakuzuia. Mnyama atakuzuia.
Yaani kama wao wanashinda kutumia mpaka penalty za ajabu ajabu. Atuone mtu kasukuma saa ngapi nini mtu anakwenda kuweka pale.
Uje pamoja na washambuliaji hawa Yanga hawa. Mimi nakwambia hivi, aibu. Hapo katikati walitaka kwenye ile ngao ya jamii, walitaka sisi tuandamane sijui nini. Sasa safari hii sijui itakuwaje. Yaani ndio watapigwa kipigo ambacho hawataamini. Hakuna kuzuia Yanga jamani. Yanga inatiririka tu, hakuna kuzuia Yanga. Yanga atazuia nani? Hata draw, mtu atakayepata draw. Mimi nakwambia Yanga ukija kusikia siku imepata draw katika nchi hii, katika ligi hii, njoo niulize mimi mzee Kadege, mama yangu mzazi tena.
Bwana Yanga akipata draw, Kadege anasema kwenye mpira wa nchi hii kwa msimu huu twende tukamuulize yeye. Sawa, mimi naendelea pia kukwambia mambo mazuri hayataki haraka, lakini wewe ambao unajenga naendelea kukukumbusha tu mimi ni msamaria mwema na pita zangu kwamba mimi naitwa Cisco, ndio muuza mabati maarufu kwa sasa nchini Tanzania, na mabati bora na bomba ya uhakika. Ukiweka umeweka, sio nunua bati miezi minne bati imepauka, sio nunua bati mchujio, njoo tukupatie bati, tunazo kiwandani. Si hatuna duka, tuna kiwanda. Ziko zile za migongo midogo tunazizalisha, migongo mipana mfano wa kigae, zenye matilio chenga chenga, zote kwenye warranty ya miaka 10 mpaka 15. Hazipauki wala hazishiki kutu. Original tunazo sisi tu, na ndio maana ukinipigia simu au kama unashia kunipigia simu, cha kwanza nakwambia njoo kiwandani. Alafu malalamiko yamekuwa mengi, tunakosa bati Cisco sisi wa mikoani. Tunatuma kwa gharama zetu. Wewe ambao uko mkoani hauwezi kufika kiwandani, mwagize basi jirani yako ama ndugu yako afike kiwandani kwa ajili ya kuulizia mabati na kuulizia ubora. Akishajiridhisha na wewe ukisharidhika, atakufungia mzigo yeye. Mzigo ukiwa unasafiri, wewe ndio unatuma pesa ili uhakikishe kwamba kila kitu kiko sawa sawa.
Kwa hiyo sisi kwa naambia mteja akiwa Pemba zinafika, akiwa Unguja zinafika, akiwa huko Sulo Liondo huko Arusha vijijini zinafika, akiwa Shinyanga huko vijijini, akiwa Mtwara huko Ndanda ndani huko.
Zinafika bati. Bati zinafika, Bati zinafika kokote pale, bati zinafika, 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 na ni kwa gharama zetu.
Bwana.
Wewe utanunua bati zetu sisi original, na bei yake ni elekezi shilingi 22,000 kwa bati hii, unaelewa vizuri, ambao ni original.
Moja.
Alafu usafiri juu, misumari juu yangu kabisa.
Bwana. Bure
Kaenjoy maisha. Sasa watu wanauza bati 16, 17, nenda kanunue, utakuja kutuhadisia.
Anye kiboko. Mimi siliona kule Mkuranga ndani ya miezi 6 anamtafuta aliyomletea.
Hatari eh? Bati haieleweki. Tafutana na mapanga. Hebu niambie Kadege, Young Africans anayefuata unampa tahadhari gani kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara?
Yaani sisi kwa timu hii ninavyoiona, kwa combination hiyo walivyoelewana sasa hivi, walivyopatana. Na ndio maana kocha Manqoba akasema nisubirini, nipeni mechi kama 12 10 na ngapi. Ninavyoona sasa hivi mechi ya tatu tunakokwenda huko, kila anayekuja atakwenda kupigwa kipigo cha mbwa mwizi, atakwenda kupigwa kipigo cha mkanye mwanao.
Yes.
Yanga imeshawaka sasa hivi. Wewe angalia watu wanavyokimbia, angalia viungo wanavyopatana, angalia pasi zinaopigwa. Yaani ndani ya dakika 10 pasi zinapigwa mpaka jamani. Yaani zinagongwa pasi wanavyotaka, wapeleke kushoto kulia.
Tayari.
Nani afunge kwa wakati huu? Tukufunge muda gani? Tuchezechezeje? Huyu mtani huyu anakujaje? Robo uwanja nusu, yaani wanavyotaka wao. Yanga imeelewana. Yanga imeshawasha moto. Yanga sasa hivi imewaka. Kwa hiyo kila anayekuja mbele hakikisha atapigwa goli kuanzia 2 3 mpaka kuendelea, kwa Yanga hii ninavyoiona mimi.
Kadege amemaliza. Na mimi ni nani niongeze maneno mengine? Young Africans ya msimu huu ni ya moto kweli kweli. Mimi naitwa Cisco muuza mabati maarufu kwa sasa nchini Tanzania. Nilikuwa naye Kadege Chauya, lakini bila kusahau Steven Mapunda Garincha. Nyuma ya kamera Uncle Vuma Zela Busara. Itoshe kusema tu, tukutane tena muda na wakati mwingine. Wailika. Basalam.